Ninapenda kuwatangazia rasmi kwamba ndugu Lazaro Loti na dada Grace Tullo hawa ni mke na mume katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mimi kama mhubiri wa Injili takatifu nimeshika mikono ya vijana hawa wakiwa wameshikana mbele ya madhabahu yako takatifu kama mke na mume. Sasa na itambulikane hivyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Grace imeshakwenda hiyo. Bwana asifiwe. Naomba tu basi nikuletea ujumbe mfupi, unisikilize kwa makini na maharusi wetu wasikilize kwa makini. Sasa nyinyi ni baba na mama, tunawakubalia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo, mstari maarufu sana ambao huwa unasimamia jambo hili na ni mstari wa baraka sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ndoa ni maono ya Mungu mwenyewe kabisa. Bwana asifiwe sana. Na hasa hasa hapa Biblia inasema aliwaumba, Mungu aliwaumba siku hii, siku moja. Lakini pale kwenye bustani ya Edeni alikuwa anaonekana mtu mmoja. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anaonekana mtu mmoja, kumbe wako wawili. Kwenye sura ya pili Mungu akasema si vema huyu mtu aendelee kuwa na muonekano huo wa kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Na kusudi la kuumbwa, kusudi la ndoa pia, Mungu anasema ili waende wakatawale. Hakusema wakaongoze. Kuna tofauti ya kuongoza na kutawala. Maana hakukuwa na wanadamu wengine, ila hawa walikuwa ni wawili ndani ya mmoja. Na hata pale ambapo sasa huyu mwingine aliyekuwa ndani alipotolewa, agizo la Mungu lilikuwa ni vile vile wakatawale. Bwana Yesu asifiwe. Na mamlaka ya kutawala Adamu na Eva waliumbiwa, yalikuwa ndani yao. Na wakati Adamu na Eva wanaumbwa kwenye ala, Wakati wanaishi kwenye mapenzi ya Mungu. Naomba nisikilize kwa makini.
Jehova Mungu, ninajua kwamba unajibu ya watu wako wanaokuomba kila siku.
Na kulikuwa na kiumbe mwingine ambaye zamani aliitwa Lucifer, alikuwepo duniani,
Haijalishi inachukua muda gani, lakini unajibu tu.
na Mungu alisema wakatawale viumbe vyote.
Mwangalie binti yule anaenda akisikitika, anasema mimi nitaolewa lini? Mpe mume anayetoka kwako, na yule kijana wa kiume anayetaka mke mwema anatoka kwako, utampatia kwa wakati wako, e Yehova. Wapo wengine wanahitaji fedha na wengine wanayo mahitaji mbalimbali katika maisha yao. E Mungu, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kuabudu Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe Mungu unashika maagano na kuabudu Bwana. Sikio lako sio zito, wewe ni Mungu uliye karibu. Toka mbinguni sikia na kujibu na kuabudu Bwana. Haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi oh, ya watoto wako tukuombapo, unajibu maombi. Oh, Baba, maana wewe mwaminifu. Oh Baba, yeah. Oh Baba, fariji wakimbizi Baba, tazama wako katika nchi ya ugeni, wanamwaga machozi kwa yote yaliyowapata Baba, na kuomba Baba, rudisha amani katika nchi zao, maana wewe unajibu maombi peke yako. Wakumbatie Baba, wape tumaini tena Mungu. Kuna wanaohitaji karo za shule Mwokozi, na kuomba kutana nao, fungua milango kwa ajili yao Baba, maana wewe pekee unajibu maombi. Kuna wanaohitaji watoto Baba, Mungu umesema hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba Baba. Basi Mungu, futa machozi yao, hiyo imetosha Baba. Epusha vifo vya watoto wachanga ambao wanakufa kiajabu ajabu kila siku. Fungua waliofungwa na nguvu za giza Jehova, wagange waliojeruhiwa, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Penyeza mkono wako ndani ya mioyo yao, wakapate tumaini jipya kwako.
Na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote,